Ni wakati wa kumsifu Mungu sasa. Ni wakati wa kumwimbia Mungu sasa. Ni wakati wa kumwadhimisha Mungu kwa njia ya sifa sasa. Haleluya! Wangapi wako tayari kumtukuza Bwana siku ya leo? Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! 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 Amen. Tunaweza tukaanza kwa makofi namna hii. Nifuate mimi ninavyofanya.
Mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Shangwe kwa Bwana. Vizuri kama nini wako nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo. Haleluya. Salimia jirani yako, mwambie nimefurahi sana kukuona. Nimefurahi pia kukaa karibu na wewe. Haleluya. Tunaenda kumsifu Bwana kupitia kwaya.
Neema ya pekee ambayo umetujalia, Mfalme wa Falme. Ni asubuhi ya leo ya pekee ambayo Bwana tumekirimiwa na wewe, Mfalme wa Falme, Mungu mwenye uwezo. Tunakubariki Mfalme, nguzo ya kuyafanikisha mambo, Mfalme wa Falme. Baba mtakatifu mwema, Mungu wa rehema, mmoja wao wa makanisa ya Kipentekoste, Mungu wa rehema. Asubuhi ya leo Bwana tunainua mikononi mwako Yehova, tukianza Yehova na viongozi wa rehema, lakini wako viongozi wengine Bwana ambao wanaosimamia, Mungu wa rehema, wanaosaidizana na nabii Bwana katika kuongoza umoja wewe Bwana. Baba, tunainua kwako asubuhi ya leo, wape nguvu na umoja pekee, Mungu mwenye uwezo, iachilie neema na mshikamano katikati ya Mungu wa rehema, weka kushikamana Bwana katikati ya Mungu wa rehema, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, Mungu mwenye uwezo, nguvu za Roho wako Mfalme wa Falme, Baba ukajiachilie katikati ya watu wako, Mungu wa rehema, kwa mamlaka ya jina la Yesu, weka nguvu ya pekee, Mungu wa rehema, katikati ya wewe Bwana. Tunasimama kinyume, Mungu wa rehema, na hila za adui ambazo Bwana huinuka ili kudhoofisha umoja wa Mungu wa uzima, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, simama Bwana, tunamwinua mwenyekiti mikononi mwako, tie nguvu Mungu wa rehema, iachilie neema juu yake Mungu wa rehema, hekima na maarifa na uwezo wa kuongoza. Tunaharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunavunja kila roho ya Bwana inaweza kuinuka, Mungu wa rehema, kwa ajili ya kuharibu umoja wa Mungu wa uzima, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wako viongozi wa ngazi za chini, Mungu wa uzima. Baba, simama Yehova, na tunaona mikononi mwako Baba, watie nguvu Yehova, yawezekana kuna
Kuja mbele zako Mungu uliye hai. Asante kwa matendo yako makubwa kabisa, yote tunayaleta kwako, Mfalme wa wafalme. Mungu uketie pa juu sana palipoinuka, tunaendelea kusema nawe Bwana katika maombi haya siku 40. Bado tunazo hoja za maana mbele zako e Bwana, tunasogea tena mbele ya uso wako e Mfalme wa wafalme. Mungu uketie pa juu sana palipoinuka, tunapokuja na hitaji hili e Bwana la umoja e Bwana kwa ajili ya makanisa yaliyoko Afrika Mashariki e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaendelea kunyenyekea mbele zako Mfalme wa wafalme. Mungu uketie pa juu mno, tazama e Bwana, ni muda wa hitaji hili ambalo tunalo mbele zako e Bwana kwa ajili ya kutafuta umoja ambayo inawezekana umekuwa ukilegalega e Bwana katika makanisa yetu ya Afrika Mashariki pamoja na kanisa letu la FPCT Tanzania nzima, lakini e Mungu uliye hai, tumekuwa na umoja ambao ni umoja mzuri mbele zako e Bwana, na bado tunahitaji umoja uendelee kuinuka, tunahitaji umoja uendelee e Bwana kusonga mbele. Neno amka ni neno ambalo ni geni kwetu kwa wengi zaidi, lakini wewe Mungu unalijua sahihi kwamba ni umoja wa makanisa ya Afrika Mashariki. Ee Mungu, tunaileta Afrika Mashariki mbele zako kwa ajili ya umoja huu wa makanisa, kwa ajili ya nguvu zako na kuungana e Bwana, pamoja na utukufu wako na nguvu zako kwa ajili ya umoja huu e Bwana, usije ukavunjika, usije ukaporomoka, usije ukakosa nguvu ya kuendelea, katika jina la Yesu Kristo. Achilia nguvu e Bwana katika umoja huu wa Afrika Mashariki, ikiwemo kanisa letu la FPCT Tanzania nzima e Bwana, tunaungana na nchi jirani ambazo ziko karibu yetu e Bwana, kuna Kenya, kuna Burundi, kuna Rwanda, kuna Zaire e Bwana, kuna Malawi na nchi zingine Afrika Mashariki e Mungu, tunahitaji umoja
Zako e Bwana, tunaendelea kuja mbele zako Mungu uliye hai, tukiungana ya Mungu uliye hai kama Tanzania kwa ajili ya maombi haya ya Mungu uliye hai, tunainua ya Bwana hitaji ya Mungu uliye hai na kuombea ya Bwana umoja wa Kipentekoste Afrika ya Mungu uliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu ulianzisha umoja wa Bwana. Lengo na kusudi ni kwamba ya Bwana Injili ikahubiriwe. Ndilo kusudi lako ya kwamba ya Bwana wale ambao ya Mungu hawajakujua wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao wapate kujua ya Mungu uliye hai. Baba yangu na Mwokozi, tunasema asante kwa ajili ya umoja huu ambao ya Mungu uliye hai, e Bwana uliunda wewe mwenyewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndani ya mwaka huu Bwana, Tunasogeza Mungu mbele ya madhabahu yako, maana tunajua ya Bwana, pasipo wewe Mungu, umoja wa Bwana hawezi kuendelea. Katika jina la Yesu Kristo tunainua ya Bwana mbele ya madhabahu yako, mbele ya madhabahu yako, tukiomba neema yako na msaada wako ya Mungu ambayo Bwana unapatikana kwako. E Mungu aliye hai, ingilia kati Jehova katika umoja wa Bwana wa Kipentekoste Jehova, katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, ninainua viongozi wote kwa umoja wa Bwana ambao wanasimama kwa ajili ya kuratibu matukio mbalimbali ya Bwana, kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya kazi yako, katika jina la Yesu Kristo tunainua mbele madhabahu yako, tunaomba neema yako na msaada wako Bwana, ukafunike, ukaachilia Mungu maarifa mpya Bwana ndani yao Jehova, achilia hekima ndani yao katika jina la Yesu Kristo, achilia afya njema ndani yao.
Ya matoleo. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa upendo wako na wema wako Bwana. Tunasema asante kwa sababu umetubariki kuanzia usiku hata asubuhi. Umeamka pamoja nasi Bwana, umetupa afya njema. Hata tulipoanza safari ya kuja kanisani umekuwa pamoja nasi Mfalme. Nasi Mungu tunakushangilia na kukusifu wewe kwa sababu huu mwema kwetu. Tumekuja na sadaka zetu hekaluni mwako Bwana, tunaomba uzipokee. Baba, tunaomba baraka zako zikawe pamoja nasi, zikawe kwenye kazi zetu Bwana. Mungu, wewe unajua kazi ya kila mmoja wetu inahitaji kubarikiwa na wewe, inahitaji kuinuliwa na wewe Mfalme. Angalia wengine wametoa kwa ajili ya mahitaji Bwana, kutana na mahitaji yao Mfalme, kutana na shida zao. Tunaiweka sadaka ya ujenzi mikononi mwako Mfalme, ikaendelee kuinua jengo lako, ikaendelee kuinua hekalu lako Bwana. Asante Mungu kwa sababu sadaka zote unazibariki. Asante kwa sababu unabariki kazi zetu. Tunaomba tukushukuru kwa jina lako Yesu, amen.
Amen. Karibuni sifa na kuabudu, tumwabudu Bwana. Wakati ambao tunajiandaa kwenda kusikiliza neno la Mungu, naomba tusimame na nitamkaribisha pia mzee wa kanisa wa zamu, atakuja kuomba na kumkaribisha mtumishi wa Bwana. Karibuni sana.
Moyo wangu, shauku ya moyo wangu ni kukaa nawe Bwana, ni kukaa nawe Bwana. Tumwambie shauku ya mioyo yetu, shauku ya moyo, shauku ya moyo wangu Bwana, mwambie tena Bwana, shauku ya moyo wangu.
Mungu muumba mbingu na nchi, ni kweli tunayo hamu ya kukutana na wewe. Asubuhi hii watoto wako wa kiume na wa kike tuko mbele zako Bwana kwa ajili ya kusikiliza maneno yako. Tunayo kiu, tunayo njaa ya kusikiliza maneno yako. Yesu mfalme wa ajabu, Asubuhi hii ya leo tunajiweka mikononi mwako Bwana. Tunaomba Bwana ukaongee na nafsi zetu. Tunaomba Bwana ukaongee na mioyo yetu. Tunaomba Bwana ukaongee na maisha yetu, ili Bwana ukakutane na mahitaji yetu, ili Bwana ukakutane na maswali yetu tuliyo nayo. Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka, tunaamini ya kwamba wewe utaenda kutenda Bwana kupitia neno lako. Yesu mfalme mwenye uweza, ukatembee katika ibada hii, ukakutane Bwana na haja zetu, ili Bwana kupitia neno lako tukauishwe, mioyo iliyovunjika ikainuke, mioyo yenye kiu ikashibishwe na neno lako. Yesu mfalme wa ajabu mwenye uweza, tunakutamani Bwana asubuhi hii, tunakutamani mfalme wa ajabu, tunakutamani Mungu mwenye nguvu. Kupitia neno lako tunaamini kwamba utaenda kugusa maisha yetu. Yesu, tunakushukuru kwa sababu makusudi yako yataenda kutimia. Tunajiweka mikononi mwako Bwana, na mtumishi wako atakayesimama tunamweka mikononi mwako Jehova. Mungu, ukamtumie mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu yakamfunike, uweza wako ukamfunike, ili makusudi yako yakasimame katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunajua kwamba Ibilisi hapendi tunapokugeukia wewe Bwana, Ibilisi hapendi. Tuko kinyume na kila mamlaka iliyo kinyume na upenzi yako, iliyo kinyume na neno lako. Kila mamlaka haina uweza, haina nguvu, haina mamlaka. Tunakukaribisha Bwana, tamalaki Yesu, tamalaki asubuhi hii njema Bwana. Sante Bwana kwa sababu unaenda kutuhudumia sawa sawa na mapenzi yako. Tunajiweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, tunaomba na kushukuru. Amen. Wote tuseme amen.
Wageni wote karibuni sana. Hapa ni Yerusalemu, na leo ninayesimama mbele yenu anaitwa Mchungaji Dr. Ngusa, niko hapa Yerusalemu na niwakaribishe Yerusalemu na mahali pote ambao wanafuatilia mahubiri haya kupitia mitandao yetu ya kijamii watapokea neno hili ambalo tunajifunza leo. Penda tuangalie maneno ya Mungu katika Yohana, Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 32. Kuombe msomaji wangu.
Basi Yesu akaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Ndio. Ndio. Asante sana. Mistari hiyo miwili. Kichwa cha somo letu leo nasema ya kwamba kaa katika kweli ya Mungu. Kaa katika kweli ya Mungu. Hilo ni somo letu la leo. Tumesoma maandiko haya yanaelezea juu ya wanafunzi. Kikaa katika neno la Mungu, mmekuwa wanafunzi wake kweli kweli. Lakini na hiyo kweli kama mtaifahamu na kuiishi kwayo, itawaweka huru. Ili tuwe wa kweli, sifa kubwa ni kukaa katika neno la Yesu. Katika neno la Mungu tunapata sifa ya kuwa wa kweli. Nje ya kukaa katika neno la Yesu ni ya mashaka. Na kama tumekubali kuwa wa kweli, tunapaswa sasa kuendelea kusema ukweli. Lakini ukweli huu tunaweza tukausema na tuwe tayari, kama sisi tunakubali kusema ukweli, lakini tuwe tayari au tukubali Kuambiwa ukweli hata sisi. Kuna wengine wanatamani useme kweli ambayo unaijua kweli, lakini kuambiwa ukweli wa mambo yanayokuhusu wewe hauko tayari. Ndio tatizo linaanzia hapo. Unapenda kweli na kweli ni kweli, lakini kuna mambo ambayo na wewe utaambiwa ukweli ulionayo, wewe yanagusa maslahi yako, wewe yanagusa maisha yako, lakini kwa sababu ya ukweli unaambiwa hauko tayari. Wewe ambaye uko tayari kupokea ukweli na kufanyia kazi ukweli, uwe tayari na wewe kuambiwa ukweli, hata kama unauma. Jamani, ukweli kuna maana mengine unauma, unaambiwa ukweli na unajua kabisa moyoni kweli umeambiwa ukweli, lakini wakati mwingine umekuanika wazi, umekuletea aibu, kwa sababu ukweli uliokuwa umeuficha umewekwa wazi kwako, unasikia moyoni unauma. Ndio maana unaweza ukakuta watawala wengi na viongozi wengi, sio wa kiserikali tu, hata wa kidini, hata wa kidini hayuko tayari kuambiwa ukweli wake, kwa sababu unauma, ataaibika. Lakini kama umekubali kuwa mkweli, si uambiwe na wewe ukweli wako. Mimi yako mambo ambayo unaweza ukaniambia ukweli wangu, niwe tayari kuyapokea, na nikiwa tayari kuyapokea niyafanyie kazi. Wenda unaniambia mapungufu yangu, wenda unaniambia jambo ambalo litanijenga. Lazima tukubali kama tunaishi kwa kufuata kweli ya Mungu, na sisi tuwe tayari kuambiwa ukweli. Lakini tujihadhari sana na wale wanaotusifu. Ukiwa mkweli, maisha yako unajijua wewe ni mkweli na wanashuhudia wewe ni mkweli, lakini jihadhari sana na watu wanaokusifu, wanakupatia sifa tu. Ogopa sana wale watu wanaokupa sifa, hawakuambii mapungufu ambayo ni ukweli ulionao. Ogopa sana, wanakupaka mafuta kwenye mgongo kwamba wewe ni mzuri sana, yaani mambo yako yamenyoka hivi, lakini wanapoondoka, wanapokuwa pembeni, wanasema huyu jamani hatari. Lakini ulipokuwa nao hawajakuambia ukweli, wamekusifia na unaondoka na kichwa kimekuwa kikubwa kwamba mimi kweli kumbe jamii inanisifu. Lakini uwe tayari, jihadhari sana watu wanaokupa sifa. Kweli wakupe sifa, lakini ziangalie vizuri. Je, ni sifa zilizo halisi? Lakini pia tujihadhari na wanaosema sauti ya wengi ni Mungu. Mara kadhaa watu tunatumia ya kwamba jambo hili kwa sababu wengi wamesema, basi tuwape. Kama wewe una ukweli wa jambo, hata kama kanisa lote lenye watu 400 Yerusalemu wamesema hili ni kweli, lakini kweli unaifahamu, simama katika kweli. Yesu asifiwe. Nataka tuangalie nabii mmoja aliyesimama na kweli akatofautiana na manabii wengine 400. Nimetolea mfano wa kanisa letu, tuna washirika zaidi ya 400, na manabii hawa walikuwa 400, lakini nabii peke yake mmoja akasimama kinyume nao katika kutabiri. Tusome andiko hilo, Wafalme wa Kwanza sura ya 22. Ni masafa kidogo, tuende soma kwa haraka haraka, soma kwa haraka haraka.
Twende na hiyo mstari.
Wakakaa miaka 3 pasipo vita ya Shamu na Israeli. Ikawa mwaka wa tatu, Yehoshafati mfalme wa Yuda akamshukia mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli akawaambia watumishi wake, je, hamjui ya kuwa Ramoti Gileadi ni yetu, nasi tumenyamaza tusiitwae mkononi mwa mfalme wa Shamu? Akamwambia Yehoshafati, je, utakwenda nami tupigane na Ramoti Gileadi? Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama watu wako, na farasi zangu ni kama farasi zako. Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, uulize leo na kusihi kwa neno la Bwana. Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya pamoja manabii kama watu 400, akawaambia, je, niende juu ya Ramoti Gileadi kuupiga vita au ninyamaze? Wakasema, kwea, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye?
Ndio.
Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema ila mabaya.
Ndio. Ndio.
Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi. Ndipo mfalme wa Israeli akamwita akida akamwambia, mlete hima Mikaya mwana wa Imla.
Ndio.
Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wakikaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao katika sakafu langoni pa Samaria, na manabii wote wakafanya unabii mbele yao.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Yes.
Na Zedekia mwana wa Kenaana akajifanyia pembe za chuma, akasema, Bwana asema hivi, kwa hizo utawasukuma Washami hata waharibike. Na manabii wote wakasema hivyo kwa unabii, wakisema, kwea Ramoti Gileadi ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme.
Ndio.
Na yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya akamwambia akasema, angalia sasa, maneno ya manabii kwa kinywa kimoja husema mema kwa mfalme, neno lake na liwe, na kusihi kama neno la mmojawapo wao ukaseme mema.
Ehe. Ehe. Akasema.
Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo, neno lile Bwana aniambialo ndilo nitakalolinena.
Kabisa Mikaya.
Na alipokuja kwa mfalme, mfalme alimwambia, je, Mikaya, tuende Ramoti Gileadi kupiga vita au tunyamaze?
Ehe. Ehe. Akasemaje?
Akamwambia, kwea ufanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme.
Ehe.
Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana?
Ndio. Ndio. Ndio.
Akasema, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani
Ehe. Ndio, anaanza kutabiri hapo vizuri.
kama kondoo wasio na mchungaji.
Ehe.
Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani.
Ndio.
Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukwambia hata nibashiria mema ila mabaya?
Ndio. Ndio.
Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto.
Ndio. Ehe. Ehe.
Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramoti Gileadi akaanguke?
Ni nani huyo? Ehe.
Basi huyu akasema hivi na huyu hivi.
Ehe.
Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya.
Ehe.
Bwana akamwambia, jinsi gani?
Ehe.
Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote.
Kabisa kabisa.
Akasema, utamdanganya na kudiriki pia. Ondoka ukafanye hivyo.
Ehe.
Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hao wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako.
Ndio. Aha.
Ndipo akakaribia Zedekia mwana wa Kenaana, akampiga Mikaya kofi la shavu, akasema, Roho ya Bwana alitokaje kwangu ili aseme na wewe?
Ehe. Akapigwa Mikaya. Ehe.
Mikaya akamwambia, angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani ili ujifiche. Mfalme wa Israeli akasema, Mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa Amoni mkuu wa mji na kwa Yoashi mwana wa mfalme, mkaseme, mfalme asema hivi, mtieni mtu huyu gerezani, mkamlishe kwa chakula cha shida na maji ya shida, hata nitakaporudi kwa amani.
Yes. Fanyeje?
Mikaya akasema, ukirudi kabisa kwa amani, Bwana hakusema na mimi. Akasema, sikieni enyi watu wote. Basi mfalme wa Israeli.
Tuishie hapo kwanza. Hiyo kuwa inamhusu sana Mikaya. Ahabu ambaye alikuwa ni mfalme wa Israeli na Yehoshafati alikuwa mfalme wa Yuda. Baada ya ufalme kuanguka, ufalme wa Israeli ukagawanyika, ufalme wa Yerusalemu ukagawanyika katika maeneo mawili, ingine ikawa la kaskazini, ingine kusini. Ni wafalme watatu ambao walikuwa wanatawala bila mtawanyiko huu. Mfalme Sauli alitawala miaka 40 Yerusalemu ikiwa pamoja, lakini vile vile Daudi alipofuata na yeye akatawala miaka 40 ufalme ukiwa pamoja. Sulemani alipoingia kutawala akaingiza Sulemani. Tukitaja Sulemani wengi wanamchukulia ile hekima yake, lakini alikujua ya kwamba Sulemani alianza vizuri, lakini kuna wakati alipokuwa anamalizia alimaliza vibaya. Kati ya wafalme waliomaliza vibaya na Sulemani yumo. Sulemani ikafika wakati akaoa mke kutoka Sidoni. Alipooa mke kutoka Sidoni, akaja mke na miungu yake, na miungu ile ikajichanganya kwa miungu ya Yerusalemu, Israeli. Mungu akupendezwa kuletwa miungu ya kigeni. Sulemani akatabiliwa ya kwamba ufalme wako utaanguka, na kweli ufalme ukaanguka na ukagawanyika makundi mawili. Anguko la kuwa ufalme wa kaskazini wa Israeli na kusini wa Yuda ulitokana na ufalme wa Sulemani ulipoingiza miungu ya kigeni. Kwa hiyo ni hatari sana mtu unayetembea na Mungu, ukimwacha Mungu, ukiingiza vitu vigeni, Mungu anakuacha. Kwa hiyo Sulemani aliachwa na alikufa kifo kibaya. Hakumaliza vizuri kati ya wafalme ambao wanasifiwa kwamba walikuwa ni wafalme wazuri wenye hekima, lakini alimaliza vibaya. Baada ya hapo wafalme walianza kutawala kwa kupeana damu, mfalme wa Israeli na mfalme wa Yuda. Wafalme wa upande wa Israeli ndio tunaona zamu ya Ahabu. Ahabu alikuwa ni mfalme mwovu na alifanya vibaya katika taifa la Israeli na alimaliza vibaya. Yehoshafati ambaye alikuwa ni mtawala wa Yuda akaamua kufanya urafiki na Ahabu. Nataka nikuanzie huko. Kwa nini akaamua kuwa marafiki? Nchi na nchi akaona kwamba tufanye urafiki ili tufanye umoja. Sasa wakati wanaendelea na urafiki huo, Mungu akamwambia Yehoshafati, sipendi muungane pamoja na Ahabu, maana Ahabu njia zake ni mbaya. Kwa hiyo Mungu akaukataa ule ushirika wao. Unaweza ukawa na rafiki yako, hebu sikiliza Mungu anasema nini juu ya rafiki yako. Je, uendelee naye? Muendelee kushare mambo mbalimbali ya kuambizana, lakini Mungu akikwambia hapana, achana na huyo rafiki, atakuingizia vitu ambavyo vitakuhatarisha. Ahabu Biblia inataja hapa miaka mitatu ikapita bila vita, lakini Yehoshafati rafiki wa Ahabu akaenda kumwambia hivi, kwa nini tusiende kuchukua ule mji ambao Washamu wanautawala? Wakakubaliana kwenda kupigana, lakini sharti la kwanza walikuwa ni lazima waulize Mungu anasema nini. Sasa jiulize, Ahabu ambaye amekosana na Mungu, amekosa mbingu, hana ushirika na Mungu, lakini anataka ajue, je, nina uhakika wa kwenda kupigana na kushinda? Akawaita manabii wake. Kumbuka Ahabu ni wale wafalme waliokuwa wanamtafuta Eliya ili wamuue, maana wakati anatawala Ahabu, na ndio wakati ule Eliya pia alikuwa mmoja wa manabii. Akatafuta wale manabii wake 400, akawaita, wakapita kila mmoja kutabiri walipokuwa wamekaa kwenye kiti chao. Mmoja akatabiri akamwambia, kwea, Mungu amekupa huo mji utauteka. Na walimsoma hapo tabia yake, hakupenda kuambia ukweli, na kama utamwambia ukweli utakuwa ni adui wa kwake. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba Mungu akaruhusu mapepo yawaingie wale manabii ili watabiri uongo. Sasa hapo ni swali kuu, hivi kweli nabii anaweza akabeba ujumbe kama mtumishi wa Mungu? Akaingiwa na pepo wakatabiri kana kwamba wanatabiri utabiri wa kimungu. Akasema kweli, na yule aliyefuata naye akasema kweli. Wakamalizika wote 400 wakimtakia mema mfalme aende kupigana, maana amempa mji ule auteke. Yesu atusaidie sana. Lakini Yehoshafati akauliza, hivi hakuna nabii mwingine zaidi ya hao 400? Ahabu akamwambia, yupo Mikaya. Mikaya nabii, lakini mara kadhaa nimekuwa nikimtumia ananitabiria mabaya, hanifai. Kwa sababu Ahabu alikuwa anatarajia kila unachomwambia umwambie kilicho kizuri. Tabia za watu wengi hawapendi kuambia ukweli, na hasa wakuu wa nchi wengine hawapendi kuambia ukweli. Naweza kumwambia ukweli, kesho yake kuondoa kwenye nafasi yako. Na ofisini humo watu hawapendi kuambia ukweli. Akiambiwa ukweli kama yuko kwenye mamlaka yake, kesho yake anamuondoa. Kweli ya Mikaya ilikuwa na gharama. Mungu wetu atusaidie. Basi wakasema basi tumruhusu na Mikaya aje. Katuma akiba kwenda kwa Mikaya. Mikaya akaisoma tabia ya Ahabu, akaona hapa ili utabiri wangu kubalike, ni lazima niseme kama walivyosema wenzangu, wale 400 walivyosema, na mimi nitasema hivyo. Mikaya akasema, bila shaka mfalme, kwea na utarudi kwa amani. Lakini wakamsisitiza, hebu tabiri kile ambacho Mungu anasema na wewe. Ndipo sasa Mikaya akafunguka. Yesu asifiwe. Akafunguka kusema kile Bwana ambacho amesema naye. Akamwambia, nimeona mmetawanyika, nimeuona ushindi haupo, Yule Ahabu akamwambia Yehoshafati, si unaona nilikuambia huyu mtu ni hatari sana, huyu ni hatari sana, huwa hatakii mema. 400 wote hawa wamesema tukikwea tutarudi kwa amani, lakini huyu anasema hatuna ushindi. Unaona, wakati anaendelea kusema, Mikaya akapigwa kofi, na kofi ile ni kwa sababu ya ukweli wake. Mungu wetu atusaidie. Ukisoma mistari tuliyoiachia, walifuata ule utabiri wa wale 400, walikwenda vitani. Mikaya amewekwa gerezani kwa sababu amesema kweli na kweli inauma. Wakaenda vitani. Wakati wakiwa vitani, Ahabu akawa kama ni mjanja, akamwambia ule mfalme wa kusini la Yehoshafati, Bwana, tubadilishane mavazi, vaa hili vazi na la kwako ni vaa, maana lilikuwa kama lina utambulisho wa mfalme. Wakati wanapigana, waliagizwa na mfalme wa Shamu wampige kiongozi, wasipige wengine, wapige mfalme. Mfalme wa Israeli wampige. Walipoliona vazi la Yehoshafati, wakataka wampige wakijua ndio mfalme mwenyewe wa Israeli. Yehoshafati akajitetea kwa kulia, akasema, jamani, ni mimi. Wakamwona kumbe sio yeye mfalme wa Israeli. Mwache, maana walikuwa hawana shida na yeye. Wale walenga shabaha wakaona mtu mmoja, Mungu akawachukua waachie mshale, mshale ukampata yule mfalme wa Israeli Ahabu, ukamjeruhi, wakamwegemesha kwenye gari lake na baadaye akafa. Je, Ahabu alirudi kwa amani kama wale manabii 400 waliotabiri? Alirudi? Mikaya alisemaje? Kwamba hatarudi, hakuna ushindi. Ukweli hauendani na idadi ya watu wanaosapoti lile neno ambalo wanalisapoti kwamba ni kweli. Ukweli utabaki kama ukweli, hata kama katikati ya kundi utabaki peke yako, simamia ukweli wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli utakuweka huru, hata kama ukweli una gharama zake, lakini gharama za ukweli mbele za Mungu ni njema. Watu hawapendi kuambia ukweli. Hata wanaume humu ukiambia ukweli, mke wako hupendi kuambia ukweli. Ukweli unafungua milango. Ukweli unatengeneza imani fulani ya kuaminiwa. Kati nasoma shule ya msingi, madaftari yalikuwa yanakuja wanagawiwa tu wanafunzi. Kwa hiyo mimi nikawekwa ili niwe naingia store ya madaftari na yapanga, halafu nauliza darasa fulani wanahitaji madaftari mangapi, na wapelekea. Sasa nikajiuliza kwa nini? Nikagundua mwalimu ameweka imani kwangu kwa kile ninachoweza kukisimamia cha ukweli. Ukiwa mkweli, hata katika ofisi yako utategemewa kwa mambo mengi kwa ajili ya kuyatatua. Mashauri yanapokuja kwako, kweli inahitajika katikati ya mashauri, maana mashauri Suluhu, lakini kweli ya Mungu inatuweka huru. Mikaya akasema, Bwana aishivyo, neno hilo la Bwana ambalo ananiambia lazima nitalisema. Alimhakikishia mfalme kile ambacho Bwana anasema na mimi nitakisema, sitafuata unabii wa watu 400. Kuna andiko moja ambalo imeandikwa kama sikosei katika Zaburi kwamba unabii wa Mungu lazima upime. Pima unabii wa Mungu. Manabii 400 hawakuwa na kweli ya Mungu ndani yao. Kwa hiyo hata watu wa dini pia wanaweza wakatabiri kile ambacho mfalme anataka kukisikia ndicho kile ambacho wale manabii walisema. Watu wengi na viongozi wanapenda sana waambiwe vile wanavyotaka. Unavyotaka wewe ndivyo unavyotaka uambiwe. Lakini Mikaya hakusimama katika hilo, alisimama katika lile Mungu analotaka amwambie. Ukisoma katika Mathayo sura ya 14 mstari wa 8, ni kisa cha binti Herodia ambaye aliomba apewe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Na Yohana Mbatizaji alikuwa na uadui na yule mama yake na huyo binti. Uadui wake ulitokea wapi? Yohana Mbatizaji alimwambia Herode ya kwamba mke uliyemwoa sio sahihi, sio mke wako. Uadui ukaanzia pale, kwa sababu ile kweli ilimuuma. Akaambiwa huyo sio mke wako halali, mke wa ndugu yako Filipo ndugu yako, kwa hiyo huyo unapaswa umuoe. Yule mama akaona kama anataka kuondolewa kwenye sehemu iliyonona. Uadui ukaanzia mahali pale. Yohana akafungwa gerezani kwa sababu ya ukweli wake. Kweli ina gharama, gharama ya ukweli akaionja Yohana Mbatizaji, na haikuishia hapo, mpaka siku ile binti anaomba kichwa cha Yohana, akasema ninaomba kichwa cha Yohana kije hapa. Yohana Mbatizaji alikufa kifo cha kuchinjwa, lakini kisa alisema kweli. Watu tunaogopa kusema kweli kwa sababu ya gharama zake. Gharama mojawapo ya kwanza, gharama ya kwanza, unaweza kuchukiwa na watu wengi. Unaweza kuchukiwa na watu wengi. Kweli yako itakufanya watu wakuchukie. Kama ni kanisani watakuchukia, kama ni kwenye kundi la kanisani watakuchukia, lakini ni kwa sababu ya kweli. Ofisini watakuchukia. Mikaya alipigwa kofi aliposema ukweli wa unabii ambao alipewa na Mungu. Kwanza. Pili, kupoteza marafiki. Katika kusimamia kweli yako, jiandae kupoteza marafiki. Mabinti uliokuwa ni marafiki.
Jiandae, utawapoteza wamama uliokuwa nao ambao wanapenda umbea, wanapenda uongo, watakuacha kisa tu ya ukweli. Na wanaitaka wale wa kweli, wanaitwa mnoko kweli, mnoko mnoko tu huyo, eti anajifanya mkweli. Simama katika kweli yako, acha wakuseme ya kwamba wewe unabeba ukweli. Simama katika kweli yako. Katika maisha haya kweli inaanza kupotea, watu hata nyumba kwa nyumba hawaaminiani, kweli haipo. Bwana asifiwe sana. Mkiaminiana mume na mke, Bwana, yaani lile akilisema unaamini kwamba amesema ndilo lilivyo. Kuna watu huku akisema mimi hiki kimefanyika, hapana, hakijafanyika au kilifanyika hivi, lakini moyoni anasema huyu atakuwa amedanganya. Hawaaminiani. Sioni pesa zangu hapa ziko wapi? Sijui, labda utakuwa umedondosha. Moyoni anasema hapa nina mke jambazi la ndani, nina mume jambazi la ndani. Maana sio wanawake, wanaume tu na wanawake, na wanaume pia wako majambazi wa ndani. Umechukua tu mkopo kako kule, kanakuja kupotea kwenye mazingira yasiyoeleweka. Ndani kwa ndani una jambazi ndani, na haiwezi kusema ukweli kwa sababu halijakaa kwenye neno la Mungu. Hatari ya kuwa na mume au mke ambaye hajakaa kwenye neno la Mungu atakudanganya tu. Mbona leo umechelewa? Tulikuwa na mkesha. Utajijua mwenyewe ni mkesha sasa. Mbona leo tulikuwa na maombi mpaka saa 12:30? Ni kwa sababu umekaa na mtu ambaye hajakaa kwenye neno la Mungu. Kweli ya Mungu haipo. Lakini ukiwa unakaa na mtu ambaye anakaa kwenye kweli ya Mungu, akikwambia unaamini. Na watu wanataka kukuthibitisha, anakupigia simu, hivi leo nilikuwa na kipindi na leo. Ukiuliza swali la hivyo usijibu haraka, yawezekana kule kumewaka. Anataka athibitishe, je, mazoezi yalikuwa yanaendelea mpaka leo? Hawaaminiani, ukweli haupo ndani yao. Mwaka huu 2024, Mungu akusaidie uwe mkweli. Mwambie mwenzako, nilikudanganya mwaka jana, lakini mwaka huu nitakwambia kweli. Mungu wetu atusaidie sana. Majambazi ya ndani yaishi, tunaibiana tu ndani. Mimi uzuri kuwa hata nikisahau fedha huku kwenye mfuko, wakati wa kufua nitazikuta tu. Leo suti hii nilikuwa navaa, bahati nzuri alikuwa hajaifua pia, nikakuta shilingi 5,000. Sijui nilivaa lini na sikumbuki. Sasa nikamtania, maana aliniuliza asubuhi, nikamwambia sina hela. Baadaye nikamwambia bwana, hela kumbe zimo huku. Sikai na jambazi. Mungu wetu atusaidie sana. Tuwe wa kweli mwaka 2024. Mikaya akasema yaliyo kweli. Gharama nyingine ya tatu, kutokupendwa na wenye nia zao za kutaka kufanya jambo lolote lililo jema. Yaani watu, wewe unatamani jambo fulani lifanyike jema, kwa sababu ya ukweli wako watu watakuwa hawako tayari kukupenda, watatengeneza chuki juu yako. Ya nne, unaweza kupoteza umaarufu wakaacha kukutumia kwa sababu unagusa maslahi yao.
Umaarufu wako unaweza ukaweka pembeni. Tena mambo haya kwenye mambo ya siasa ndio unatembea sana. Mungu aingie kati, atuinulie watu wenye hofu ya Mungu. Leo kumpata mtu mwenye nafasi yake katika nyadhifa hizi za kisiasa ukamwambia ukweli. Nakumbuka kuna ndugu mmoja aliambiwa ukweli wakati nasoma Mafinga. Kwanza ni mbali kuna watu wakiangalia kwenye YouTube wameshanisahau. Kwa hiyo ngoja niseme tu. Alikuwa ni mbunge wa miaka karibu awamu 5 6 hivi. Sasa watu wakamchoka, na hasa walimchoka baada ya mke wake kuwa mkubwa upande wa elimu kwenye mkoa, kwenye wilaya mahali pale. Walikuwa wakienda walimu wanatoka vijijini kule, kama sasa hivi mvua ilivyonyesha hivi, mtu ukimwambia wa Ikoma aje na suti kama hii unamuonea. Sasa anatoka Ikoma anakuja kwenye ofisi ya elimu wilaya, mama wa mtu anamwangalia hivi, na wewe ni walimu? Na walimu kwa kweli. Sasa naondoka pale nawaambia, jamani, tunanyanyaswa na mke wa bosi wa mbunge. Walimu wote wakakubaliana, acha kampeni ya walimu, ogopa. Wakiamua kupigia kura, hata kama mimi naweza nikapita. Wakiamua walimu, wakaamua walimu kwamba mwaka huu hatutampiga yeye, tutampiga mume wake. Alikuwa akipita kwenye kampeni, anapita na mgombea mwenzake wa chama kimoja hicho, akisimama akielezea yale anauliza maswali, anauliza sasa, wewe mheshimiwa unagombea tena awamu hii ya 6, hivi katika wilaya hii wewe ndio mwenye haki? Ndio Kiswahili swali kweli, sio kwa nataka kuvuruge tu. Alafu anamaliza huyo mwingine anauliza, hivi wewe, sisi hapa tuna umeme, kwako tunaona kuna umeme wa sola, hivi unaridhika sisi tubaki hivi? Akiinuka yule mpinzani wake, wanasema wewe mpiluka, endelea tu, yaani hakuna swali, swali hakuna. Alipo sasa watu wakamwita wakamwambia hivi, ndugu yangu, upepo mbaya, achia nafasi hiyo ya ubunge ili watu kwa heshima. Kila aliyekuwa anamwambia anaweka watu, wewe ndio unatakia mbaya. Ndio huyu Ahabu alitaka watu wale wakumsifia tu, wote aliokuwa wanamsema wanamwambia mzee, tunaomba upishe, wache ili ustafu kwa heshima. Wote akaweka bifu na wao, mpaka na mkuu wangu wa chuo ambaye nilikuwa naye, na yeye akawa na bifu na watu ambao wanamgombea asigombee. Sasa ofisini humo ukienda mnacheka, walimu wangu wa chuo wako upande wa walimu wa shule za msingi, mkuu wa chuo yuko upande wa yule mgombea. Kwa nini? Kwa sababu gani? Hataki kuambia ukweli. Ukweli unauma. Na jifunze na wewe basi ulionayo kuwa mkweli, na uwe tayari kuambia ukweli wewe. Na ukikubali kuambia ukweli, utatengeneza mazingira ya kujirekebisha, lakini gharama zake kubali, unaweza kupoteza umaarufu, lakini unaweza ukaacha kutumiwa. Kualiki kwa sababu wewe ni mtu wa kweli, hawakualiki hata kwenye vikamati vinavyoundwa hualiki, wewe mtu wa kweli. Ya tano, unaweza ukapata mateso, mateso ya kupigwa au kufungwa jela, hata kifo, kama kile tulichoona cha Yohana Mbatizaji ambaye aliuawa na alifungwa. Lakini vivyo hivyo ukiangalia Wagalatia sura ya 2 mstari wa 11, Paulo alimpinga Petro. Katika Wagalatia hiyo nitaielezea, unaweza kuisoma. Paulo alipofika Yerusalemu akamkuta Petro ameshaanza kuwatenga wale waliotoka kwa Yakobo wa dini ya Kiyahudi, wakasema hawako tayari kushirikiana na mataifa. Kwa hiyo Petro akamzidi nguvu, na kwa kuogopa kupokonywa heshima yake, watu huwa tunaogopa kwenye heshima. Petro akaogopa, nikisimama na msimamo wa kinyume na hao viongozi wa Kiyahudi naweza nikapoteza nafasi yangu. Kwa hiyo Paulo anaingia mahali pale akakuta mataifa na watu wa Kiyahudi hawashirikiani kwenye meza ya Bwana. Kwa hiyo walikuwa wametengana. Kwa lugha nyingine, meza ya Bwana ilikuwepo ya Wayahudi na wa mataifa peke yao. Paulo anaingia pale na kumkemea Petro, akamkemea waziwazi, akamwambia haiko hivyo, Kristo ni wa Wayahudi na mataifa, hatuendi hivyo. Kwa hiyo Paulo alikuwa na ujasiri wa kukemea dhambi yoyote ile ili kulirekebisha kanisa. Leo makanisa mangapi yenye nguvu ya kufanya hivyo? Yanabembeleza. Kanisa yanabembeleza, naogopa kutumia ubabe wa neno la Mungu, lakini uhalisia, Paulo aliona kanisa lina mgawanyiko, akamkemea Petro. Na maana hiyo Petro alionja aibu kwa kanisa. Haleluya. Nataka tumalize na maneno haya. Mungu amesema na wewe katika kipindi hiki. Wito wako ni kwenda kuyafanyia kazi neno la ukweli. Rekebisha mahali ambapo umekuwa huwezi kutumia ukweli. Mungu akusaidie sana. Tuwe na kanisa lenye watu wenye ukweli. Tunapotaka kupata kitu sahihi, tupate kwa ukweli wake. Tusipende kupindisha pindisha, tusipende kuomba mashahidi, tutumie ukweli kuusema ukweli. Naomba tusimame. Tuliomalizia ile chorus ya kuabudu, naomba tuabudu pamoja na tulimalizia ile chorus tuliyomalizia ya kuabudu, tuabudu pamoja kwa muda mfupi, halafu baadaye kwa vile hatukuomba kwa ajili ya mahitaji ya watu binafsi, tumia nafasi hii tuombe kwa ajili yako. Kama unahitaji lolote lile, usiondoke bila kuliwasilisha mbele za Mungu na madhabahu hii. Tuko tayari kuomba pamoja na wewe wakati tunaimba wimbo huu. Ninakualika ufike hapa madhabahuni tuombe pamoja.
Mahitaji nyingine ambayo yako sirini. Nishajifunza kuuliza mahitaji ya moja moja yana gharama zake pia, lakini tukimpelekea Mungu, Mungu anakushughulika moja kwa moja na shida ulionayo. Kwa hiyo uwe tayari kupokea yale Mungu ambayo anakwenda kuyafanya kwa ajili ya mahitaji ulionayo. Haleluya! Nyosha mkono wewe uliye mgonjwa, tuombe Mungu. Katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Hata leo Mungu, Jumapili ya pili katika mwaka 2024, watu wako wako mbele ya madhabahu yako, miili yao imesongwa na magonjwa. Yesu ndiye hai, miili yao imeteswa na magonjwa. Uko wapi Mungu wa Israeli? Uko wapi Mungu wa Yerusalemu mahali hapa? Tunaliitia jina lako katika jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu, mnaweza mkaweka mkono sasa juu ya walionyosha mikono. Mtumishi wa Mungu penyeza, aliyenyosha mkono ni mmoja wa wahitaji huyu, uwe naye wakati naendelea kuachilia maombi haya katika jina la Yesu aliye hai. Nasimama kinyume na kila ugonjwa ulioko katika mwili wako, mifumo yote ya mwili iliyoharibika, kwa jina la Yesu aliye hai, mahali ulipoingilia ewe ugonjwa, na kuamuru chomoke uondoke katika jina la Yesu aliye hai. Madhara yote yaliyotengenezwa na huo ugonjwa, nasimama kinyume na wewe, toka kwa jina la Yesu. Roho ya uponyaji tunaiachilia ndani yake katika jina la Yesu aliye hai. Maumivu yoyote, mateso yoyote yale, nguvu za kichawi, mapepo, kila aina ya mikosi shetani iliyoachiliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu akuponye, Yesu akufungue, Yesu akufungue katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Maradhi yoyote yale, achia, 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 achia. Watoto wako wawe huru wanapotoka madhabahuni hapa, walione neema yako ndani ya miili yao. Asante Bwana mponyaji, asante Bwana mfunguaji, asante Bwana unayeponya, asante kwa kumfungua kijana huyu, asante kwa kumfungua mama huyu, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya mahitaji mengine. Shika kwenye moyo wako, tamka kile ambacho Bwana unataka kifanye katika jina la Yesu aliye hai. Baba uishie milele, au Bwana wa Bwana, watoto wako wako mbele zako na mbele ya madhabahu yako, Baba wa mbingu na nchi, unayejua mizigo iliyomo ndani ya mioyo yao, ndani ya maisha yao, ndani ya familia zao, ndani ya kazi zao, ndani ya uchumi walionao, kwa jina la Yesu aliye hai, achilia nguvu yako Bwana. Tunaharibu kila kilichoinuka juu yao katika jina la Yesu. Kila uadui ulioinuka juu yao tunausambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Tunaachilia nguvu ya Mungu ndani yao Bwana, katika jina la Yesu. Nakataa roho ya kukata tamaa, nakataa roho ya kukata tamaa, nakataa roho ya umasikini, nakataa roho ya kukata tamaa kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu aliye hai, kazikumbuke familia zao, kawakumbuke katika kazi zao, kawakumbuke katika masomo yao, kawakumbuke katika afya zao, kawakumbuke juu ya watoto wao, kawakumbuke juu ya kazi zao, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba uliye hai, tunakuadhimisha, tunapoomba tunaamini Bwana umetenda katikati ya maisha yao, katikati ya familia zao, katikati ya maisha yao, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Hivyo ili tuviweke wakfu kwa ajili ya kuanza kufanya kazi. Wazee wa kanisa wanyooke pale.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Baba, tunaleta sadaka hii ambayo imetolewa kwa ajili ya kanisa lako. Viti hivi ni kwa ajili ya utumishi wa kukalia. Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza. Umesema nijaribuni mimi Mungu muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Baba, katika jina la Yesu, wabariki watu wako walionyoosha mikono yao na kukutolea kwa ajili ya sadaka hiyo ya viti. Bwana Yesu, wewe wajua jinsi ambavyo mioyo yao imekuwa na utayari wa kukutolea wewe. Baba, kumbuka yako mambo ambayo pengine wameambatanisha na viti vyao. Baba, ukawape sawasawa na haja ya mioyo yao. Asante Mwokozi wetu na Baba yetu, pia kwa ajili ya ongezeko la viti hivi. Bwana, tunaomba ukaongeze pia kanisa kwa jinsi ya ajabu na ya pekee kwa ajili ya utumishi wa kukutumikia. Libarikiwe na litukuzwe jina lako. Asante pia kwa ajili ya viti vingine ambavyo Bwana vinaandaliwa au tunaviandaa kwa ajili ya kuongeza. Roho Mtakatifu tusaidie kukamilisha ahadi zetu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya yale ambayo Mungu utayatenda kwa ajili ya wale waliofanya na utayafanya kwa wale ambao Mungu tayari wamekwisha kufanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, tunarudisha sifa na shukurani kwako kwa sadaka hii ambayo imetolewa. Tunaomba na kushukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa wote tuseme amen. Amen. Baba, endelea kutulinda na kututunza, tuishi maisha yenye hofu ya kukuogopa wewe, maana wewe umesema uko kila mahali na unaona kila jambo linalofanyika, na unarekodi kuliko redio zinavyorekodi, na unarekodi kuliko simu zinavyorekodi. Simu inaweza ikasahau, lakini wewe Yehova hausahau. Hivyo Mungu wetu na Baba yetu, maisha yetu yawe ya wazi, maisha yetu yawe ya kweli, ili ya kwamba siku moja kweli ituweke huru Yehova. Baba, naliweka kanisa lako la Yerusalemu mikononi mwako, na wote walioingia katika ibada hii wakiwa sio wa mahali hapa, inawezekana ni wageni, lakini kweli yako Bwana ikasimame kama kweli kwa kila mmoja na kwa namna ambavyo anaweza kuishi chini ya hiyo kweli. Baba, katika jina la Yesu tunaiweka wiki inayoanza kesho mikononi mwako. Baba yetu na Mungu wetu, tunahitaji usalama, usalama unaotoka kwako. Ututunze na kutulinda, utuepushe na kila mitego ya namna mbalimbali katika maisha yetu, kuanzia kwenye familia zetu, makazini kwetu tunakofanya kazi. Baba, utulinde na kututunza, ili ya kwamba kila mmoja Bwana aweze kutembea kwa uaminifu katika kazi yake, na kila mmoja aweze kufanya kazi kwa furaha na amani. Ulinzi wako Bwana ukatawale katika nyumba zetu pia, maana hata kama tungeweka walinzi, hata kama tungebaki katika majengo yetu, kama usipolinda wewe miji yetu Bwana, Baba, itakuwa ni shida. Lakini tunakusihi Yehova, ukawe pamoja nasi, linda watoto wetu wanapokwenda mashuleni, usalama mikononi mwako, nafsi zao na maisha yao Baba, wafunike kwa damu yako Yesu. Tunasimama kinyume na kila namna ya maandalizi ya adui. Najua tuko kwenye vita, anajiandaa namna ya kuleta vikwazo. Baba, tunazuia kwa damu ya thamani, damu ambayo wana wa Israeli walipoipaka katika miimo ya milango, Baba, ilileta usalama. Bado damu hiyo inanena mema, bado damu hiyo inatenda kazi. Baba, ukaweke usalama katika maisha yetu Yehova. Viko vyombo ambavyo vinatumika katika maisha yetu Baba, kwa ajili ya usafiri. Naomba Baba, wale ambao wanatumia vyombo vya moto, ziko pikipiki, ziko baskeli, yako magari, Baba, katika jina la Yesu, weka ulinzi wako katika vyombo hivyo, ili ya kwamba tuweze kutembea salama. Lihimidiwe na litukuzwe jina lako. Lakini tunayo maombi ambayo tunaendelea nayo ya siku 40. Yehova Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba Tusaidie, saidie baba huyu Bwana. Baba anatamani kufunga, lakini anapata vishawishi, anaanza kutafuta vyakula. Tafute mwanamke huyu ambaye anatafuta namna ya kuingia katika maombi, anayo mahitaji, lakini adui anamwambia wewe ni dhaifu katika mwili, hautaweza. Baba, katika jina la Yesu, kila mmoja umpe neema ya kumwezesha, maana pasipo wewe hatutaweza kitu chochote. Baba, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, tupe uaminifu katika huduma hii ya maombi, tupe uaminifu katika kazi hii ambayo Bwana umeiweka mbele yetu. Na ndipo maana Ezra alipoona wameingia wana wa Israeli kwenye shida, Baba, Biblia inasema wakaamua kufunga kwenye mto ya Ahava, na ndipo ambapo Baba ulikutana na mahitaji yao. Baba yetu na Mungu wetu, liko kusudi kwa ajili ya mwaka 2022 ya kwamba Bwana, tukiendelea katika uaminifu, tukiendelea katika ukweli, wewe Mungu utasimama pamoja. Bwana, miguu yetu inapokanyaga, nyayo zetu zinapokanyaga, Baba ukanyage pamoja na sisi. Kila mmoja atakapotoka mahali hapa, neema yako Baba ifuatane naye. Tunakushukuru kwa sababu Bwana utatutunza, utatulinda na utatuhifadhi katika mikono yako iliyo salama. Amani yako ikatawale katikati yetu, amani yako ikatawale katika familia zetu, amani yako ikatawale katika nyumba ya kila mmoja. Baba, tunaomba haya tukiamini ya kwamba utatutendea. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Amen.
Asante kwa sababu unatupigania, na ndio maana Bwana tuko mbele zako kwa unyenyekevu. Watoto wako Bwana wameleta mahitaji yao mbalimbali. Bwana Yesu, kwa imani wameandika katika makaratasi haya, lakini mioyoni mwao wanajua ni kipi ambacho wanahitaji majibu kutoka kwako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kutana na hitaji la huyu mama na huyu baba, hitaji la familia, hitaji la biashara, hitaji la kazi, hitaji la afya yake. Kwa jina la Yesu Kristo, kutana na kila mmoja Bwana, kwa jinsi ambavyo amekusudia moyoni mwake Bwana, akutane na wewe Bwana. Damu yako ya thamani ikanene mema, damu yako ya thamani ikalete majibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wengine wanahitaji kukuona kwa jinsi ya tofauti mwaka huu, viwango vya kujua wewe vikapande kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunakuomba uonekane Bwana, uonekane kwa kila familia, uonekane kwa kila hitaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wamekusudia Bwana kuone kwa jinsi ya tofauti, wamekusudia Bwana kuona afya ikiimarika kwa jina la Yesu. Baba, ukaonekane. Tumeinua mbele zako kwa imani, tukijua kwamba Bwana kwako kuna majibu, na majibu yatokayo kwako ni majibu sahihi. Sante Mfalme, kwa sababu utaenda kutenda katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Kabla tujaondoka, nimkaribishe yule mwenye sadaka, yule